KTN News.
Naam, shukran sana Mwigi kwa taarifa hiyo. Na hofu imetanda katika kijiji cha Ruiru, kaunti ya Meru baada ya mtu mmoja kuuawa na watu wanaoaminika kuwa wafugaji kutoka kaunti jirani ya Isiolo. Kulingana na wakazi, marehemu mwenye umri wa miaka 72 aliteketea kiasi cha kutoweza kujulikana baada ya wavamizi hao kuteketeza boma lake. Kamanda wa kaunti ndogo ya Buuri Mashariki Joseph Duro akithibitisha kisa hicho amesema maeneo ya kulisha ngamia ndicho chanzo cha uhasama huo. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Ni mabaki ya yaliyokuwa makazi ya Benedict Mugambi anayeuguza jeraha la risasi katika hospitali ya Isiolo Level 5 yaliyogeuzwa jivu na wavamizi wanaoaminika kutokea kaunti jirani ya Isiolo, huku aliyekuwa akilinda boma hili akiuawa kwa kuteketezwa. Kulingana na wakazi hapa ambao wamejawa hofu, si shambulizi la kawaida ila linatokana na kuzozania maeneo ya kulisha ngamia wa wakazi wa kaunti ya Isiolo ambao aghalabu huvuka kutoka makwao kuliko na uhaba wa lishe na kuingia kaunti ya Meru.
Jana Friday jioni wengine wakakuja usiku, walikuwa wanakuja kuiba, wakachoma fence ya chini na ndani wakachoma, na mwenye alikuwa hapa amechomewa hapa, mwenye alikuwa amechunga boma, lakini mwenye boma mwenyewe ako hospitali.
Tuliweza kuja hapa tukakuta hii boma ikiwa kwa moto na nyumba yenye ilikuwa hapa pia imechomeka, ilikuwa nyumba ya mbao, na tukapata marehemu pia ameungua ambao angeweza kutambulika.
Marehemu inadaiwa alidinda kufungua lango kuu la boma hili, jambo lililowakasirisha wavamizi hao walioliteketeza, na juhudi za kutorokea usalama zikakosa kuzaa matunda, ndiposa boma zima, mitambo ya kanisa iliyokuwa ikiwekwa hapa ikateketezwa pamoja na yeye.
Wananchi wanasema hawa wenye ngamia ndio wameleta hii conflict, wanalisha mimea watu, na mwenye anamkataza anakuwa adui kwao. Lakini hiyo we are yet to establish the truth, tujue.
Ikizingatiwa eneo hili linapakana na kaunti ya Isiolo, wakazi wanadai uhasama huu si wa jana wala juzi. Kando na maeneo ya malisho, wanadai pia mifugo wao wamekuwa wakiibiwa na juhudi zao za kuwarejesha zikiambulia patupu.
Wakikuja hao wako na silaha, na sisi serikali yetu ilitunyang'anya silaha. Hapa kulikuwa mbeleni, kulikuwa kunaogopewa sana na mali yetu hayangechukuliwa sababu raia walikuwa wamepewa bunduki za reservist, hizi za KPR walikuwa wamepewa, na wakati serikali ilikuja ikachukua, na unaona sometimes ni grazing area.
Kutokana na hofu, aidha, baadhi ya wakazi wametishia kuhamia maeneo salama, kisa kisije kikageuka mkasa. Uharibifu hapa ni bayana, mtu mmoja tayari ameaga dunia, hofu imetanda, baadhi ya wakazi wakidai wenzao wanapanga kulipiza kisasi. Na katika upande wa Isiolo, wakazi ambao ni wafugaji wana ari ya kuwatafutia mifugo wao lishe bora, hayo yakionekana kuzua uhasama zaidi kati ya jamii zinazoishi katika kaunti hizi mbili. Changamoto ikisalia kwa asasi za usalama kuingilia kati na kudhibiti jamii hizi ili kuzuia maafa na hasara zaidi. Alan Ochanda, KTN News, katika eneo la Ruiru, kaunti ya Meru.